Bwana, mambo vipi? Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa B5 Sport. Nawaletea taarifa inayojiri kwa klabu yetu ya Tanzania hapa, klabu ya Simba, baada ya kuingia sokoni kutafuta striker mpya baada ya kutoridhishwa na nguvu iliyokuwepo baina ya Fred Michael pamoja na Steve Mukwala. Sasa mabosi wa klabu ya Simba wameingia sokoni rasmi kwa ajili ya kutafuta namba 9 nyingine ya kuja kuongeza nguvu kuelekea kwa msimu huu unaotarajiwa kuanza siku ya Ijumaa ndani ya wiki hii hapa. Sasa tunaangalia bwana Simba bwana wameongea tayari na klabu ambayo wanategemea namba 9 wao watoke huko, na hivi sasa tunapoongea kwamba jamaa yupo angani kuja Tanzania kwa ajili ya kumalizana na klabu ya Simba. Ni mchezaji gani huyu? Huyu ni Leonel Ateba. Leonel Ateba ni nani? Leonel Ateba ni kijana wa nchi ya Cameroon, ni Mkameruni kwa maana hiyo. Na nje hapo mchezaji huyu alichezeaga Coton Sport kabla ya kuondoka na kwenda Uarabuni kwenye timu ya Usma ambayo inapatikana Algeria. Kifupi chake hicho ni Usma, USM Alger, yani kwa kirefu. Sasa baada ya kwenda zake Algeria, sasa mchezaji huyu ikumbukwe kwenye AFCON 2023 yeye ilikuwa ni moja ya wachezaji waliopata nafasi ya kuitwa kwenye kikosi cha Cameroon kwa ajili ya michuano hiyo ya AFCON. Cha kwanza kuitwa kwenye kikosi cha Cameroon ni kama ni bahati inakuwa ni kubwa sana, na mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana ndo anaweza kuitwa, kwa sababu wachezaji wengi wa taifa kama Cameroon wanatokea nje ya mipaka ya Afrika. Sasa mpaka unapatikana wewe Leonel Ateba, mnaweza mkahisi mkamuona na ana uwezo wa kiasi gani kwa kuitwa kwenye timu ya taifa kama nchi kama Cameroon. Bwana Leonel Ateba baada ya kwenda Usma USM Alger alikumbwa na matatizo yani ya kutopata nafasi mara kwa mara. Sasa klabu ya Simba ikaona yeye ndo right place ya kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Sasa wameshakubaliana na klabu ya Usma na inatajwa sio chini ya dola 200,000 ambayo inahitajika za Kimarekani kwa ajili ya mchezaji huyo kutua Simba, na wameshakubaliana na klabu ya Usma na mchezaji hivi sasa tunapoongea yuko njiani kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kusaini kandarasi yake mpya na klabu ya Simba, na ataitumikia Simba kwa mkataba ulioandaliwa hizi za ndani tuliopewa na baadhi ya viongozi kwamba ni muda wa miaka 2. Sasa kwa mimi namjua Leonel Ateba, na wewe msikilizaji, mtazamaji, kama unamjua Leonel Ateba unajua ana uwezo wa kiasi gani. Ikumbukwe alihusishwa sana na Yanga. Alihusishwa sana na Yanga kwa nguvu. Kwa nini ndo Yanga akaenda kumchukua Joseph Gede? Sasa kinachoendelea sasa ni kwamba wapinzani wao ndo wanaenda kumpata. Kwa hiyo mnaona ni mchezaji wa aina gani? Yaani sababu tu ya kuuliziwa na hizi top clubs tu za Tanzania inakuwa sio mchezaji wa kawaida. Lazima awe ni mchezaji mwenye kitu fulani cha kipekee. Na jamaa ni muumini sana wa mbio, ana mwendo, ana nguvu na ni top finisher. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba huenda akiungana na kina Steve Mukwala pamoja na Fred Michael wanaweza kaongeza kitu kuelekea msimu huu unaotarajiwa kuanza. Ila sasa kitu kingine ni kwamba Simba inabidi waachane na mchezaji mmoja, na inayotajwa ni wachezaji watatu ambao huenda akaachana na aidha ni huyo Fred Michael au waachane na Fabrice Ngoma au kipa Ayub Raked ambao wameumia kwa muda mrefu usiopungua miezi 6. Sasa klabu ya Simba kwa asilimia kubwa inaonekana kwamba wanaweza wakachana na huyu Ayub Raked ambaye ni goalkeeper huyu raia wa Morocco ili kuweka nafasi ya mchezaji anayekuja nchini Tanzania huyo Leonel Ateba kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Na kingine cha hapo, maana Simba tayari wana kipa mwingine mgeni wa kigeni. Sasa uwezo ukasema uwaeke kipa wa kigeni wawili alafu ni kiwango bora kwenye timu moja, inakuwa kama ni utumiaji mbaya wa maliasili. Manake utajaza nafasi za watu wachezaji wa nafasi nyingine. Kwa hiyo naona huyu Musa Kamara amekuja rasmi kuchukua nafasi ya Ayub Lakred. Kwa hiyo Ayub Lakred ana asilimia kubwa yeye kuachana na klabu ya Simba na kumwachia nafasi huyu Leonel Ateba ambaye anakuja. Kijana huyu Leonel Ateba ana umri wa miaka 25. Unaona ni damu changa, kwa sababu project mpya ya Simba ni kuchukua vijana ambao wataweza kupambana, ndo falsafa yao mpya sasa hivi na wanachoaminia kwenye hiyo kitu. Sasa kuelekea msimu huu, ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, unategemea Wewe kama mwana mshabiki wa Simba unategemea chama lako litakuwepo wapi baada ya kuona kwenye mechi mbili tatu na usajili wa Ateba kwa muda wowote kuanzia sasa? Jamaa anaweza katua Tanzania hapa, na after kutua Tanzania basi Simba watamtambulisha kabla dirisha halijaweza kufungwa. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5. Bwana, mambo vipi? Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa B5 Sport. Nawaletea taarifa inayojiri kwa klabu yetu ya Tanzania hapa, klabu ya Simba, baada ya kuingia sokoni kutafuta striker mpya baada ya kutoridhishwa na nguvu iliyokuwepo baina ya Fred Michael pamoja na Steve Mukwala. Sasa mabosi wa klabu ya Simba wameingia sokoni rasmi kwa ajili ya kutafuta namba 9 nyingine ya kuja kuongeza nguvu kuelekea kwa msimu huu unaotarajiwa kuanza siku ya Ijumaa ndani ya wiki hii hapa. Sasa tunaangalia bwana Simba bwana wameongea tayari na klabu ambayo wanategemea namba 9 wao watoke huko, na hivi sasa tunapoongea kwamba jamaa yupo angani kuja Tanzania kwa ajili ya kumalizana na klabu ya Simba. Ni mchezaji gani huyu? Huyu ni Leonel Ateba. Leonel Ateba ni nani? Leonel Ateba ni kijana wa nchi ya Cameroon, ni Mkameruni kwa maana hiyo. Na nje hapo mchezaji huyu alichezeaga Coton Sport kabla ya kuondoka na kwenda Uarabuni kwenye timu ya Usma ambayo inapatikana Algeria. Kifupi chake hicho ni Usma, USM Alger, yani kwa kirefu. Sasa baada ya kwenda zake Algeria, sasa mchezaji huyu ikumbukwe kwenye AFCON 2023 yeye ilikuwa ni moja ya wachezaji waliopata nafasi ya kuitwa kwenye kikosi cha Cameroon kwa ajili ya michuano hiyo ya AFCON. Cha kwanza kuitwa kwenye kikosi cha Cameroon ni kama ni bahati inakuwa ni kubwa sana, na mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana ndo anaweza kuitwa, kwa sababu wachezaji wengi wa taifa kama Cameroon wanatokea nje ya mipaka ya Afrika. Sasa mpaka unapatikana wewe Leonel Ateba, mnaweza mkahisi mkamuona na ana uwezo wa kiasi gani kwa kuitwa kwenye timu ya taifa kama nchi kama Cameroon. Bwana Leonel Ateba baada ya kwenda Usma USM Alger alikumbwa na matatizo yani ya kutopata nafasi mara kwa mara. Sasa klabu ya Simba ikaona yeye ndo right place ya kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Sasa wameshakubaliana na klabu ya Usma na inatajwa sio chini ya dola 200,000 ambayo inahitajika za Kimarekani kwa ajili ya mchezaji huyo kutua Simba, na wameshakubaliana na klabu ya Usma na mchezaji hivi sasa tunapoongea yuko njiani kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kusaini kandarasi yake mpya na klabu ya Simba, na ataitumikia Simba kwa mkataba ulioandaliwa hizi za ndani tuliopewa na baadhi ya viongozi kwamba ni muda wa miaka 2. Sasa kwa mimi namjua Leonel Ateba, na wewe msikilizaji, mtazamaji, kama unamjua Leonel Ateba unajua ana uwezo wa kiasi gani. Ikumbukwe